Bado tuko na taasisi ya TAYAC inayosaidia watoto na vijana kukuza vipaji vyao katika mchezo hususan riadha. Tuko katika episodi ya pili, na episodi ya kwanza alielezea nini maana ya TAYAC na kwa nini ilianzishwa, na hapa anaelezea malengo ya kuanzishwa taasisi hii.
Malengo yetu makubwa kama taasisi, cha kwanza ni kutengeneza hamasa ya watoto kupenda michezo kwa ujumla wake. Na mchezo wa riadha ni mchezo mama, kwa sababu mtoto yoyote ambaye atafanya riadha anaweza akaenda mpira wa miguu, anaweza akaenda mpira wa kikapu, anaweza kufanya netball na mambo mengine mengi. Kwa hiyo ndio maana sisi tukasema tunaanza na mchezo wa kipaumbele kuupa nguvu zaidi ambao ni huu wa riadha. Na riadha ina michezo mingi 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 mingi. Sisi tumeanza na michezo ya aina tatu, nikimaanisha mbio, ambazo hizi mbio nyingi ni hizi ambazo zinachezwa hapa ndani ya uwanja. Na kipengele cha pili ni miruko. Kuna mruko mmoja na miruko mitatu, hiyo na yenyewe tunafanya. Na aina ya tatu ya michezo ambayo tunafanya ni mitupo. Kwa hiyo kuna kurusha mikuki, kisahani pamoja na tufe. Kwa hiyo na bado tuna malengo ya kuongeza michezo mingine mingi kwa kadiri siku zinavyoendelea. Kwa hiyo cha kwanza malengo yetu ni kutengeneza hamasa ya watoto kupenda michezo. Lakini la pili ni kukuza sasa vile vipaji. Sasa watoto wanapokuwa wametengenezea hamasa, wataanza kupenda michezo, watashiriki kwenye program zetu mbalimbali ambazo tunazifanya za michezo. Kwa kupitia hapo tutaweza kuona wale watoto wenye vipaji. Na tukiona watoto wenye vipaji basi tutaviendeleza. Kwa hiyo tuna kitengo pia ndani ya taasisi yetu ambayo inalea na kuendeleza hizi talents au hivi vipaji katika upande wa michezo. Na la tatu ni kumarket, ni marketplace, yani kuvitangaza, kuvionyesha, kuvifanya sasa hivi vipaji vya hawa watoto vilete faida, yani viingie sokoni. Kwa hiyo moja wapo ya kufikia malengo hayo ni kuandaa sasa hayo mashindano, na watoto wanapokuja kushiriki, ina maana pale watoto wanaonyesha sasa vile vipaji vyao na uwezo wao. Kwa makocha mbalimbali, wanaona mawakala mbalimbali wataona vile vipaji vya watoto. Kwa hiyo wanaweza wakawachukua wale watoto na wakaweza wakawa ni sehemu pia ya kumarket vile vipaji vya watoto. Na malengo mengine ni kuitangaza pia taifa letu la Tanzania. Tunaposema kulitangaza ni kwamba kupitia platform zetu na program mbalimbali ambazo tunaziandaa, ina maana ni kuleta ubora wa kiushindani na ubora wa kujenga weredi mzuri wa vipaji vya michezo kwa watoto wetu. Kwa vile vipaji vinavyokuwa vimejengeka, watakavyotoka nje ya taifa hili wakaenda wakacheza michezo kwa compete katika level mbalimbali, ina maana taifa letu litafanyaje? Litatangazwa na tutaweza kupata sifa na tutaweza kupata medali na ulimwengu pia utaanza kuiangalia Tanzania katika jicho la tofauti. Maana katika ulimwengu wa riadha Tanzania pia tuna historia nzuri. Tuna ma legend au watu ambao walifanya vizuri sana kwenye tasnia ya riadha kama mzee wetu Filbert Bayi, mzee wetu Suleiman Nyambui. Kwa hiyo tunatamani yaongezeke majina zaidi kama ambavyo sasa hivi tunamsikia Simbu, Alphonce Simbu, tunavyomsikia Failuna Matanga na wengine wengi bila kuwataja wote majina yao. Kuna Gabriel Geay na kadhalika, wamefanya vizuri. Kwa hiyo tunatamani vijana wengi zaidi, si ndio, waweze kufanya vizuri zaidi na waweze kujulikana katika anga za kitaifa, lakini vile vile katika anga za kimataifa.
Malengo walionayo, mafanikio yao yakoje mpaka sasa?
Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu tunaweza nikasema kwamba mafanikio tumeanza kuyaona au tunayaona kuanzia tumeanza hizi program zetu mbalimbali. Program zetu tunazozifanya kama nilivyosema ni za kufundisha coaching na mentorship za vijana, watoto na vijana katika michezo, lakini la pili kufanya mashindano. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuweza kuleta hamasa, na hamasa hiyo tumeiona hasa ndani ya jiji la Arusha. Hapa uwanjani ilikuwa ni nadra sana kuja hapa uwanjani ukakuta watoto wadogo wanafanya mazoezi, lakini sasa hivi ukija hapa uwanjani huwezi kukosa mtoto. Watoto wengi wamependa mazoezi, wanapenda mchezo wa riadha na utawakuta hapa. Lakini la pili, wazazi. Wazazi pia nimeona pia kupitia hizi program zetu wazazi wameamka sana, kwa sababu wameona okay, kumbe kuna sehemu wanaweza wakampeleka mtoto wao na akaweza kulelewa kwa upande wa michezo. Lakini la tatu ambalo tumefanikiwa ni kwamba wale vijana ambao wamekuwa wakishiriki katika program zetu tumeona kiwango chao kikiongezeka. Yaani ukiangalia kuanzia mashindano matatu yaliyopita ambayo tumeyafanya, unaona kabisa yule mtu aliyeshiriki katika zile event zote, unaona muda wake unafanyaje, unavyo improve.
Na mfano mzuri, kuna binti niko naye pia hapa uwanjani anaitwa Debora. Yeye ameshiriki mashindano yote ambayo tumeandaa kwa sababu kulingana na umri wake waliopokuwepo mpaka sasa hivi tumekuja haya under 20, ameshiriki na ameonyesha uwezo mkubwa sana. Na mwaka jana pia tuliweza pia kutoa kupitia mashindano yetu tunayofanya, waliweza kutambulika vijana ambao wana vipaji vizuri, waliweza kushiriki katika timu yetu ya riadha ya mkoa wa Arusha na baadaye wakashiriki mashindano ya taifa. Hata kama hawakufika kwenye ile nafasi ya kwanza, wa pili, wa tatu, lakini pia walionyesha uwezo wa kuweza pia kuchaguliwa kwenye timu, kuonekana kwamba wanafaa na wakaweza kushiriki. Lakini la pili, vijana hao hao ambao walikuwa wamefanya vizuri kwenye mashindano yetu ya TAYAC pia walikuja pia kufanya vizuri kwenye mashindano ya FIESA yale ya shule za sekondari Afrika Mashariki. Kwa hiyo inaonyesha kwamba haya mashindano pia yamekuwa chachu katika kuweza kugusa vijana na kuleta hamasa na kufanya kwa wale vijana waonekane sasa na kutambulika kwamba wana vipaji. Na nimeona kuna juzi kwenye mashindano yetu ya chini ya umri wa miaka 20 kuna watu wameonwa pale, kuna makocha wazuri walikuwepo pale, wakaona vijana wenye vipaji wakasema tunaomba, tunawakaribisha kwenye club zetu. Kwa hiyo ina maana kwamba hayo pia ni mafanikio sisi kwetu tunayaona. Na mafanikio mengine ni kuunganisha sasa. Kuunganisha wadau mbalimbali, kwa sababu mwaka jana tuliweza kufanya kongamano kubwa la riadha ambalo liliwaleta wadau mbalimbali, walimu wa mashule, viongozi wa serikali, viongozi wa riadha kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa mpaka taifa. Kwa hiyo ile kukaa pamoja na kuweza kujadili masuala mbalimbali yanayohusu michezo na hususan riadha na kuweza kuyafikisha katika vyombo vinavyohusika, kwetu sisi ni mafanikio, kwa sababu Watanzania au tasnia ya riadha imepata sehemu ambayo inaweza ikasemea changamoto zake, ikasemea maoni yake na mawazo yake. Na tunaona sasa hivi serikali inafanya jitihada nyingi sana kuweza kuendeleza mchezo wa riadha nchini.
Mbali na kulea watoto na kusimamia katika michezo, pia wana mashindano ambayo wanaandaa. Juliana anaeleza ni mashindano mangapi mpaka sasa wameandaa na idadi ikoje kwa washiriki.
Tangia TAYAC tumeanza, tumeshafanya mashindano matatu mpaka sasa. Tumeshafanya mashindano mawili ya chini ya umri wa miaka 14 na tumeshafanya shindano moja ambalo ni chini ya umri wa miaka 20. Kwa kweli idadi inaongezeka. Tukiweka trend, tukiweza kuangalia kwanza tulivyoanza, kwa kweli mwitikio ni mkubwa, na kwa sababu tu kwamba hii michezo utakuta ina mpangilio maalum na pia uwezo pia wa kifedha bado ni mdogo. Kwa hiyo utakuta tulianza kwa kufanya event yetu ya siku moja, ilikuwa ni siku moja, lakini kwa kadri siku tunavyoendelea tumejikuta kwamba tunakwenda mpaka siku mbili. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni mwitikio na watoto wengi wanajitokeza kutaka kuweza kushiriki katika mashindano haya.